Tafadhali bro, tafadhali wewe ni
Nakwambia ukweli.
Unataka kunipiga?
mwanaume.
Nakwambia ukweli wewe.
Unataka kunipiga?
Sio ya kupiga, lakini acha nikwambie ukweli.
Tafadhali wewe ni mwanaume.
Nakwambia ukweli. Unaona nini?
Una ukweli sasa kunipa na ututu vidole twako tudogo.
Unaona nini? Hiyo story yako ya kusema ati wewe unakaa runda, unakaa runda, acha usinipata ghetto.
Umeacha kunipoint.
Usinipata ghetto, eh?
Suende, suende hiyo ghetto.
Usinipata ghetto. Wacha ende Kayole, wewe baki Runda, wacha ende Kayole.
Suende. Suende. I will strip you
Tafadhali.
Nenda Kayole, baki huko, baki huko, ende Runda, kwenda huko
naked. Urudisha vitu zangu. Urudisha vitu zangu.
Bro, that's not the way can
zangu. Sijui nilikuwa nakatia nini
Ufanya nini
solve things,
pumbavu zangu
hapo?
bro.
wewe.
Rudisha.
Msenge, sitaki hata story.
That's not Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi nimekupatia? Hizi ni pesa ngapi? Eh? Just imagine ulikuwa unatumia pesa zako mimi nikikusevia. Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizo ni pesa ngapi? Mimi sio mjinga, ulipokuwa unatumia pesa zako mimi nakusevia. Sisi singekuwa na uwezo wa kuchukua hizi pesa zote nikule. Unaelewa?
Si tunaweza ongea.
Sisi sikuwa na uwezo wa kuchukua hizi pesa zote nikule. Umesikia?
Tunaweza ongea.
It's only because me I love you truly.
We can talk.
It's only because bro I love this lady truly bro. Wait a minute, hajafanya chochote kibaya.
Wewe
Yetu sasa ndo inabamba mama.
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Leo wanangu nguvu wanangu bado yote unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sema bwana nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi nasemaga kila siku lazima nihakikishe kuwa kila kitu kiko fresh barida. So mkiniona nazidi kupambana, nazidi kupambana kwa faida ya kila mtu ambaye anahitaji usaidizi. So Henry yuko hapa, Kingsley. Uniambia Henry ni jina lako ama ni Oh, Kingsley.
Henry Kingsley.
So nikuite Kingsley.
Kingsley, yeah.
Bro, lakini unajua pia mimi niko hapa kusaidia kila mtu tafadhali. So pia wewe ukiwemo. Na kama unaona kabisa siko hapa kukusaidia ni sawa. So for me nimekuja hapa kuweza kukutanisha Waithera na Kingsley waweze kuongea because unajua mimi as I always say mimi sitosikiza story ambayo ni one sided. So that's why nimekuja nimetafuta hapa Kingsley wakuja waongee naye. Waongee na Waithera na wakweli waeleze kana kwenye kamera because unajua pia mimi kila kitu nafanya kwenye kamera. Of course Waithera from the word go she told me kuwa hataki mambo ya kamera, but mimi nikamwambia okay, because unahitaji usaidizi wangu na mimi mwenyewe nafanya vitu kwa kamera, then why not kuja hapa kwenye kamera tufanye hivi na vile. Uzuri Mwenyezi Mungu alimguza roho akaniambia "Ah, anyway because nahitaji usaidizi it's fine, tunaweza fanya." So Waithera, anyway, Kingsley inakuwaje?
Ni ladies first, bro.
I know, lakini ni salamu tu bro.
Ah, salamu poa, niko fiti bro.
Uko yelele?
Niko yelele.
Haina noma. So Waithera inakuwaje?
Niko poa.
Okay, umekuwa ukinieleza vitu vingi sana kwa kweli, umeniambia mambo mengi sana yamehappen kwenye maisha yako, na we ni mtu ambaye ni unapenda kiukweli. Unaamua ukiamua kumpatia mtu roho yako unampatia kiroho safi tu, yani mpaka yeye mwenyewe anaridhika, si ni kweli? Sijui kama maneno ya kweli, lakini I really want you to say exactly what you told me, na angalau uweze kumuelezea Henry tujue vile mambo inakuwa.
Nilikueleza kuwa nimekutafuta kwa sababu nataka unipatanishe na huyu,
Patanisho gani sasa tumeletana tena hapa patanisho?
Okay, Kingsley, unamjua huyu?
Eh, namjua ni mtu wangu. Ni mtu wangu, namjua ni mtu wangu.
Ni mtu wako? What do you mean when you say ni mtu wako?
Bro, in layman's language, mtu akisema mtu wangu, si ni mtu wangu, ni mtu wangu, like ni mama za kwangu.
Anyway.
kwa sababu nilimuona kwa issue yako na mwanamke mwingine mwenye ako na mtoto wake. Mimi nimemwambia tuzae, amekataa. Anafanya hadi huku nje na kanikaa siwezi zaa.
Siko ubaya, siko ubaya. Usifanye ionekane like ni kama ni big issue. Unaona story na kuzaa ni kitu mtu panga, unaona? Mi na Janet hiyo ilikuwa ni story yangu, tulikuwa tushapanga like anataka kusettle na mimi, tukaamua kupanga tuzae na yeye. Nikamwambia ni sawa, alikuwa ready kuzaa. Wewe sasa one day tuko na yeye Diani, the other time tumeenda naye kupiga sherehe sijui wapi. Hutaki story na kuzaa. Unaona? Issue ni
Bro, why una change story? Because amesema yeye mwenyewe amekwambia mzae, lakini wewe hautaki. So unataka kumrushia blame.
bro, tuko mbele ya kamera, tuko mbele ya kamera na amediscover niko na mtoto na Janet, ndo maana yake analeta story na nini, alitaka tuzae naye mtoto. Hakuna story ati oh tushaikaa naye chini tukasema tumedecide oh like ni aje, like Henry ni aje ama Waithera ni aje, like tukae hivi tusettle tupate mtoi. Unaona? Hakuna siku.
So bro, nikuulize, kwani unahitaji kuwa na mtu mmoja kwenye maisha yako? Because uko na huyu, mara kuna yule, mara kuna wale. Why can't you have one person?
Men were born to be polygamous, bro.
Wewe kwani una lazima mimi nikuambie, lazima nikuambie nataka mtoto, si unajua?
Men were no, men were but literally men were born to be polygamous, unaona?
Umekaa na mimi miaka ngapi?
Tafadhali, unajua the only thing I don't want, sitaki
Umekaa na mimi miaka ngapi?
Hata miaka zetu tumekaa na yeye like
drama, sitaki drama. Tafadhali, unajua kitu ambacho bro, Henry, Kingsley, tafadhali sitaki drama. Alafu Waithera, tafadhali sitaki drama. Unajua tukianza kuargue
Hakuna drama bro. Hakuna drama.
Hakuna drama,
Hakuna
haitaleta. Unajua the thing is,
hakuna drama kwa sababu acha nikwambia mimi ndio nilimtafuta.
Hakuna drama hapa. Hakuna drama.
Na kwa nini nilikutafuta? How much have I invested on you?
Umeinvest on me, sikatai. Ulinipata kama sina kitu.
Hukuwa na kitu, hukuwa na kitu.
Siko na kitu.
Hata nilikutoa kwa bed sitter, sasa unakaa kwa two bedroom.
Sawa. Two bedroom yenye unaona nilipia sasa rent ya two bedroom, eh?
Eh? Na si ndio? Na si ndio? Ulikuwa una afford kulipa?
So unataka kusema pesa yako kidogo ya kulipa two bedroom ndio gari moja.
Ulikuwa una afford kulipa. Hiyo gari yenye una drive si ni mimi nilikubaia?
Si ndio? Gari moja. Parking lot yangu iko na gari ngapi?
Hata kama ni moja. Hizo zenye umepewa nao wa mama wengine, huwezi tosheka na mwanamke mmoja, huwezi fanya kazi, huwezi jituma.
Parking lot yangu iko na gari ngapi? Wamama wengine sasa, kumbe mnajua mko wengi, si ndio? Sisi kafanya kazi. Oh, nikiwekwa si makosa. Hey, kuna kuwekwa, kuna kuwekwa.
Oh, kazi yako ni kuwekwa tu.
Hey, ulinichukua juu ya?
Kazi yako ni kuwekwa tu.
Ulinichukua juu ya?
Kwa sababu nilikuwa nakupenda.
Si kupendwa tu peke yake.
Ah, nini ingine?
Usikuwe hivyo, usikuwe hivyo Waithera, usikuwe hivyo Waithera, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Nini ingine? So wewe yako haikuwa mapenzi, yako ilikuwa ni pesa ndio ulikuwa unatafuta kwangu, si ndio?
Eh? Sasa unataka kusema tu mapenzi sawa, mapenzi ilikuwa, si ndio? One time tucheka tu chini kama familia tukasema like let's discuss this as a family, like we want this and this and this.
Mara ngapi nimekwambia nataka mtoto?
So one time sasa why would you share family?
Sasa hii unasema ati sijawahi kuambia nataka mtoto.
Why would you
Mara ngapi nimekwambia nataka mtoto?
Cheki Waithera, hata unanipata sana, unanikoroga saa akili. I swear unanikoroga akili.
Nimekukoroga kiaje?
I swear unanikoroga akili.
Nimekukoroga kiaje? Juu unajuanga in your mind unakanga ukijua siwezi settle na huyu dem, nataka tu kumtumia. Nimekupeleka wapi? Nimekufanyia nini?
Ngoja kwanza tu agree. Siko ubaya.
ngoja kwanza, let me ask you a question, bro.
On a plate,
Nikuulize, unahitaji wanawake wangapi?
nimerudi chini kwa.
Unahitaji wanawake wangapi kwenye maisha yako? That's my question.
Ulize swali.
Unahitaji wanawake wangapi kwenye maisha yako?
Nakwambia bro, mimi hata kwa Biblia wanasemanga men were born to be polygamous. Bro, hata Biblia inakubali kuwa na mtu mmoja, unaweza ukasettle na mtu mmoja, ukaweka mtu mmoja kwa nyumba, mpango wa kando bro, mpango wa kando.
Wapi? Adam alikuwa na mabibi wangapi? Aliumbiwa mwanamke wangapi? Aliumbiwa watatu wanne.
Unataka kusema Solomon alikuwa na ngapi?
Aliumbiwa Eve peke yake. Achana na Solomon.
Solomon alikuwa na ngapi?
Wewe umefika kiwango ya Solomon.
Eh? Alikuwa wanawake
Ni nini uko nayo?
Tafadhali, sitaki,
Ati umefika kiwango ya Solomon.
700 na sasa
Unalishwa, unavishwa,
tafadhali.
mkiwa tu wawili,
unalipiwa rent. Umefika kiwango ya Solomon wewe?
mkiwa wawili ndo mnaanza kuleta issue.
Umefika.
Eh? Mkiwa wawili ndo mnaanza kuleta issue.
Na ukijiona umefika kiwango ya Solomon.
Unajua sasa nini?
Tafadhali,
Hii
Solomon alikuwa
unajua?
story na
wewe una nini? Ulishwe, uvishwe, upewe gari, ufanywe kila kitu. Una nini wewe?
lakini sasa ndio nakwambia ulinipata kama sina kitu ama nilikuwa na kitu.
Ulikuwa na kitu, ulikuwa kwa bed sitter. Mbona wanawake hawakukupenda ukiwa kwa bed sitter? Na mimi ndo nilikutoa kwa hiyo bed sitter 2000.
Sasa uchungu inatokea.
Inatokea kwa sababu umenibeba ufala.
Kumbe ufala kwa nini makanga?
Sijui,
Eh? Wewe ni makanga.
Tafadhali, unajua sitaki tuanze kurushiana maneno tafadhali.
unaona nikikaa makanga wewe? Unaona nikikaa makanga mimi?
Waithera, tafadhali calm down. Waithera, calm down. Kingsley, tafadhali calm down. Tuweze kuongea kwa uzuri, tuweze kupata solution. Unajua mnafanya hii kitu na inaanza kuwa ngumu na wakati ambapo we can even solve in a simple way. Unajua Waithera, ukianza kuwa na drama, huyo and Kingsley pia na drama, haita make any sense. Mimi nahitaji tuongee tu kwa utaratibu. Waithera, what do you want? Unahitaji akurudie ama unahitaji vitu zako? That's
Mimi hata sina haja na yeye.
Ni wivu ako nayo, ni wivu tu ako nayo.
Anirudishie gari yangu, anirudishie title deed yangu.
Uko na proof.
Si niko nazo, niko nazo.
Uko na proof. Uko na proof.
Niko na copies.
Uko na proof.
Unafikiria sina copies?
Ziko wapi? Ziko wapi?
Logbook imeandikwa jina yako. We mjinga sana hata hujui logbook iko na jina langu.
Ah, sasa sijui logbook inafanana aje, si ndio? Sijui logbook inafanana aje, si ndio?
Please. Unajua imeandikwa jina ya nani?
Eh? Na sasa mbona unalia? Unalia kitu kani yako, unalia kitu si yako, eh?
Nirudishie, nirudishie, nirudishie title deed, nirudishie.
Kama uko na ownership, unafaa claim ownership yenyewe.
Niko nayo, niko nayo.
Eh? Hauna proof iko wapi?
Niko ati proof.
Proof iko wapi?
Papers, wewe uko na logbook ya hiyo gari?
Show me, show me, show me, show me. Niko na naweza nika claim
Uko na log.
Tafadhali, unajua hiyo
nikaenda karibu hata
Yaani ni
drama,
logbook.
mjinga.
Eh?
Uko na nini?
I don't want any drama right now.
Uko na nini?
Tafadhali.
Bro, hii ni wivu, hii ni wivu bro.
Wivu gani? Mimi nikusikilia hivi na nimekuvisha.
Ni wivu, ni wivu, ni wivu, ni wivu, sijakula,
Hivi venye umevaa si mimi hivi venye umenona kama si mimi ungekuwa umenona.
Sasa ulipata kama mimi ni 1 GB.
Labda hata mtoto si wako.
Sasa nilikuwa nagongewa, si ndio?
Tumekaa na wewe miaka 5, iko wapi proof unaweza zalisha miaka 5?
Nilikuwa nagongewa, si ndio? Eh? Utajuaje kama ni wewe ndio shida? Hmm?
Yeah, please.
At least mimi niko na evidence, mtoto anafanana na mimi, eh?
Hata mtoto akukai. Evidence gani? Unaenda ukitangazia wanaume uko na evidence. Evidence umetoa wapi?
Nimetangazia wanaume.
Oh, huku unaringa huo msichana wewe na yeye hata bili ya hosi niliwalipia.
Waithera, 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 huyu mtu alikuwa hata hapo kabla bado hujaonekana by the way.
Sijaonekana. Mimi nimekaa naye miaka 5.
Wewe nimekupata juzi miaka 5 peke yake, mtoto sasa yako na miaka ngapi sasa hii?
Hata hajafika 2. Amefika. Ama uko na wengine huko nje hatujui.
Bro, hii ndio kitu ulikuwa umeniita hapa nakuja niongee na huyu nini?
Okay, so mimi unajua mimi nimewasikiza.
Mwambie stoki hapa bila logbook yangu, stoki hapa bila title deed yangu.
Ana prove title deed ni shamba gani amenilia bro. Si atoe proof, anionyeshe like niko na need logbook yake ya gari na title deed yake ya shamba. Mbona unang'ang'ana kutangazia watu mbele ya kamera? Umekuja hapa kufloss vile uko na pesa. Si tulipata kasi na kitu, eh?
Siku floss. Hukuwa nayo.
Si tulipata kasi na kitu, niko na kitu, eh?
Si hata umeagree nilikutoa bed sitter.
Ah, sio nakutolewa bed zile imaanishi mtu kutoka
Sitaki mwanze
Sasa nikikudrop hivi utaona kwenye utatoa pesa.
floor imaanishi mtu kutoka.
Uko na pesa umetoa wapi wewe?
Sawa, wacha tuone basi ukitoka hapa
Huwezi jivisha, huwezi jilisha.
Wonda na Uber ameenda na gari.
Nani? Nani ameenda Uber?
Wonda na Uber ameenda na gari. Wewe? Wewe.
So bro, hiyo gari ambayo amekuja nayo ni ya Uber?
Hapo ndo naishi kwa gari.
Amekuja na Uber. Hata
Hiyo gari ni ya Uber. Na kwani kuna mtu ambaye gari ya Uber inaweza pakiwa sehemu itulie mpaka damu yote?
amekuja na Uber. Amekuja na Uber.
Hata okay, hata Uber ikitulia, si nitalipa waiting.
Anakuanga hivyo, anapenda kufloss na hata hana kitu.
Sina kitu.
Hana kitu bro, na mpaka amekununulia gari.
Hauna kitu. Amesota, mbona anakuja kunidai vitu zake? Anakuja kudai kitu umegift mtu bro. Eh? Unanunulia mtu gari on his birthday alafu anakuja kumdai tena bro.
Kwa sababu sipendi kubeba ujinga mimi.
Eh?
If we are done, let us be done.
Sasa ukiwa done unasonga na vitu ulikuwa umepeana.
I don't want to live memories with you. Gari yangu, shamba yangu.
Eh? Mbona usonga na vitu ulikuwa umepeana?
Nikapea the next person. Si wewe uko na the next person unaweza zalisha.
Uko free. Uko free, unaweza ukasonga, lakini sasa nikwambie hiyo story na sio
Nipatie vitu zangu. Juu unajua if I strip you naked sahi hakuna mtu atakupenda. Hata wenye uko nao hawatakupenda. Hiyo nyumba yenye unalipanga rent umeifanya kichinjio ya wanawake.
mimi hata nimeweka. Oh, so ni slaughterhouse.
I don't know.
Ulikuwa pia unachinjwa huko, si ndio?
Nani si ulikuwa unakuja kwangu?
Eh? Ulikuwa unachinjwa huko.
Ushaikanyaga Runda kama si mimi? Ungeikanyaga Runda? See your life.
Kwani Runda ni place ya? Inakwanga lazima uko na good conduct ndio ukae Runda, eh?
See your life. See your life.
Lazima uko na good conduct ndio ukae Runda, eh?
Sijui, sijui. If I strip you naked right now, hata chokora hata kutamani hivi.
Acha kuongea Waithera, Waithera. Waithera. Waithera.
Sahi ukikuja hiyo gari unaringa nani ameifuel?
Waithera.
Unatumia credit card za nani? See your life.
Sitaki mwanze kutoana makosa mbele ya kamera.
Analeta maneno ya bedroom, analeta maneno ya bedroom hata
Tafadhali, unajua?
Sasa ndio umejua mambo ya bedroom.
mbele ya kamera. Na bedroom analeta maneno ya bedroom mbele ya kamera.
Wewe sasa ndio umejua maneno ya bedroom.
Mimi hata unaniudhi.
Tafadhali, unajua I never expected this to happen by the way. I thought maybe kila kitu itakuwa in a smooth way. Waithera, I think I told you from the word go, tafadhali. Isifike level, bro, tafadhali.
Si tu mtu mkubwa.
Why can't you
Ako tu mtu mkubwa.
be calm?
Why can't you be the bigger person?
Ako tu mtu mkubwa, eh?
Nyamaza
Hata wewe ukuwe
Eh?
bro, tafadhali. I'm the one who is talking, so give me time to talk. Mbona unarusha maneno tafadhali? Waithera, tafadhali. This is not the way we can solve things. Alafu pia Kingsley, this is not the way we can solve things, tafadhali. We are supposed to go step by step. So huyu akiongea mwache aongee. Usianze kurukia maneno. Pia Kingsley, Waithera akiongea mwache aongee. That's the thing. Unajua pia sasa unajua ukirusha maneno hataelewana.
Mimi hata sijui ni nyota ya kwetu na wasichana wenye hawatukuanga wametulia ama ni nini bro.
Unaelewa?
Kila siku, si Janet, si Waithera, kila siku, kila siku, kila siku mdomo tu tunapigana tu na mdomo tu left right and center.
wewe sasa ni juu una taste ya mademu ako na akili.
Unajua nimewaambia huyu
Kwani hauna akili sasa wewe?
Mimi niko nayo. Mbona huku settle hapa?
Hauna akili?
Unaenda kukimbizana na watoto wadogo huko.
Nilikateka una akili? Eh?
Mimi ndo nikukatia. Ungenikatia, ungeniweza wewe.
Oh, so ulinichota.
Ungeniweza.
so, unajua aki, unajua the only thing,
Ungeniweza kunikatia.
Ulinichota.
Una mistari kweli?
Eh?
Ukiniangalia hivi unaniweza mimi?
Miaka ngapi? Miaka ngapi? Miaka ngapi? Ukifanya hivi ni ngumi.
that's not the solution.
Eh? Ukifanya hivi ni ngumi, eh?
Na hizo zote umekuwa na mimi.
Eh? So unataka kusema
Nikakutoa kwako kashimo, ulikuwa ngado unaenda kususu nje juu huku hata na choo ya hao, huku na anything.
nilikuwa bubu, si ndio? Eh? Sasa ulinipata kwa single tena.
Nikakubaia, nikupata kwa bed sitter ina choo ya dhao mbili, whatever.
Hiyo si bedsitter, hiyo si hiyo ai.
Ulikuwa unalipa how much?
So unasema unakuja kati ya vijana wa ghetto, si ndio?
Na sasa unalipanga rent how much?
Eh?
Nilikupata hiyo siku ulikuwa umevaa nguo za mkopo, nilikupata club, umevaa nguo za mkopo unakaa fiti.
Unakuja kwa mtu wa ghetto, si ndio?
Si hata hiyo siku ndo tulilipa hizo nguo? Ulikuwa umekopa? Si tulizilipa hiyo siku?
Ah.
Nee, hata una haya.
Ah.
Give me back my logbook, my title deed.
So hii pesa, hii kiburi ya pesa kidogo ndio umeanza kuonyesha watu hapa.
Pesa kidogo, pesa kidogo na inakusustain na hao mademu wako.
Pesa kidogo, pesa. Eh? So unasema unatulipia community, ni maana ya community, unalisha community, eh?
Inakusustain na hao mademu wako. Hata familia yenu si mimi ndo nalisha na visha. Ni nini unajieza nayo?
Waithera, uko na madharau. Uko na madharau, uko na madharau, uko na madharau.
Venye wewe una madharau. Ungekuwa unaniheshimu hatungefika hapa.
I say uko na madharau.
Ungekuwa unaniheshimu hatungekuwa tumefika hapa.
Uko na madharau. Hmm?
Na hata hatungekuja hapa sijui tunaleta mambo kwa kamera.
Madharau.
Nimekupigia simu mara ngapi ukuja tuongee? Mara ngapi umenidanganya hata mtoto si wako?
Unajua, wacha kwanza.
So you want to say familia yao wewe ndo unawalisha wote?
Aje sasa bro.
Ako na nini huyu? Huyu ako na nini?
Unaona mtu ukikubali kutokwa tokwa, ukubali kutokwa tokwa.
Nasomesha brother yake mdogo. Ndio nimekuambia I'm stripping him naked. Sawa, sawa, basi natoka na vitu zangu.
Ukubali kutokwa tokwe. Unatoka na vitu zako gani?
Hizo zenye uko nazo. Ujue nani atasomesha wa brother yako?
Sasa unataka kusema utaenda hadi shule, utaenda shule hadi uchukue school fees ya brother yangu.
Ujue nani atamsomesha?
Eh?
Ujue nani atamsomesha?
Sasa unaniuzia woga, si ndio? Unaniuzia woga, si ndio?
Sikuzi, wewe ukaange ukijua hivyo.
Eh?
Mara ngapi nimekutafuta, come tuongee, come tuongee, come tuongee.
Unaniuzia woga, si ndio? Eh?
Unanga time tukipatana na wewe you always on your phone. Hadi passwords ulichange. Ulichange za?
Nikupatie password zangu za nini sasa?
Si kitambo nilikuwaga nazo.
Zikusaidia na nini? Hmm?
Wewe si uko na password hata sasa nikipotea simu yangu si uko na password zangu?
Si lazima nijue nana katia. Eh? Si lazima nijue nana katia.
Wewe uendelee kuzalisha huko nje, mimi ujuange nani anikatia.
Eh? Sasa mtu mmoja
Unajua sio vizuri kuanza kurushiana.
Ah,
ngoja ngoja ngoja
No, no, no.
wewe goja.
ngoja ngoja ngoja.
Tafadhali. Unajua sio kurushiana maneno.
Usinishike hivyo venye unanishika, sikiza na
Ngoja ndakushika
Tafadhali.
unanishika unipeleke wapi?
ndakushika. Kwani nimekushika mara ngapi wewe? Nimekushika mara ngapi wewe?
Unanitoa nini?
Eh?
Hebu
Nimekushika
Mimi si point
nyamaza.
mara ngapi eh?
yangu.
Nimekushika mara ngapi?
Umesikia?
Mimi siniambie kitu.
Mimi si utoa tusichana tudogo unaponeza vidole zako.
Msichana dogo By the way, unaona nini? Unaona nini?
Ulikuwa unajua hadi mambo ya pedi. Acha kunipoint.
Wacha nikwambie nini
Ah ah.
Acha kunipoint.
wewe? Wacha nikwambie, nakwambia ukweli.
Tafadhali bro, tafadhali wewe ni mwanaume.
Unataka kunipiga.
Nakwambia ukweli wewe.
Unataka kunipiga.
Sio ya kupiga, lakini wacha nikwambie ukweli.
Tafadhali wewe ni mwanaume.
Nakwambia ukweli. Unaona nini?
Una ukweli. Acha kunipoint na ututu vidole twako tudogo.
Unaona nini? Hiyo story yako ya kusema ndio unakaa Runda, unakaa Runda. Wacha usinipata ghetto.
Umeacha kunipoint.
Usinipata ghetto, eh?
Suende.
Usinipata ghetto.
Suende hiyo ghetto.
Wacha ende Kayole, wewe baki Runda.
Suende.
Wacha ende Kayole.
Suende. I will strip you
Tafadhali.
Nenda Kayole, baki huko, ende Runda.
naked. Urudishe vitu zangu.
Kwenda huko pumbavu
Urudishe vitu zangu.
Bro, that's not the way can
zangu. Sijui nilikuwa nakatia nini
Uko na nini
solve things,
pumbavu zangu
hapo?
bro.
wewe.
Rudisha
Msenge, sitaki hata story zako.
That's not the way can solve things, bro. Ni shida ni gani, bro?
Sita zikijaa, I'll come for them.
Kusikia bakini naye hapo.
Umwambie vitu zangu naziendea kwako kachoo kenye anaishi huko.
Ebu cut your camera bro, niongeleshe nje ya kamera tafadhali.